Mahakama ya usuluhishi katika michezo leo imeanza kusikiliza kesi dhidi ya Russia itakayochukua siku 4 kuangazia nafasi ya Russia kama timu ya Olimpiki na hadhi yake kama mdanganyifu wa siri. Mjini Lausanne, mahakama hiyo imeanza kuangalia ushahidi na ushuhuda kuhusu Russia kufanya udanganyifu wa taarifa za maabara ya kupima wanamichezo ya Moscow. Chama cha kupambana na matumizi ya dawa za kuchochea misuli WADA kinataka jina la Russia, bendera yake na wimbo wake wa taifa kuondolewa katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo na michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka wa 2022 ya Beijing, pamoja na kutoshiriki katika mashindano ya dunia kwa kipindi cha miaka 4. WADA inaeleza kuwa itaruhusu tu wanamichezo wa Russia kushiriki mashindano hayo endapo itagundulika kutoshiriki katika udanganyifu wa taarifa. Klabu ya mchezo wa baiskeli nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na hali ngumu ya kifedha ili kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo yale ya Pan African. Wanachama wa klabu hiyo wanaeleza kukosa fedha za kununua vifaa na kujikuta wakitegemea rais wa klabu ambaye ni mmiliki kugharamia vifaa vyote. Cesar Kitoko ambaye anaongoza wachezaji 12, wanawake 7 na wanaume 5, anasema kuna matatizo kwenye kusimamia klabu yao.
Biso souci na biso totambola ndenge tomona na bamboka mosusu, nde mpenza tokóma mpenza bien, totambola bien.
Watu wanataka kushiriki mchezo wa baiskeli, lakini tatizo ni kutokuwa na mfumo unaofanya kazi. Tunataka tuwe kama mataifa mengine yanayofanya vyema katika mchezo huo.
Biso awa toza na souci kaka biso tozali na football.
Mchezaji wa tenisi aliye katika nafasi ya 8 katika viwango vya tenisi duniani, Andrei Rublev, ameshinda taji lake la 5 kwa mwaka huu wa 2020, ikiwa ni rekodi ya juu ambayo Novak Djokovic aliye katika nafasi ya kwanza hajaiandikisha. Licha ya kuwa juu, Novak mpaka sasa hajaandikisha mataji 5 kwa mwaka huu wa 2020, huku mwaka ukiwa unakatika. Andrei Rublev alijiandikishia taji hilo kwa kumfunga mchezaji aliye nambari 42 katika viwango vya tenisi Lorenzo Sonego mjini Vienna. Mchezaji huyo wa Italia ambaye alipata bahati ya kurejesha katika mashindano licha ya kufungwa awali kwa kuchukua nafasi ya mchezaji Diego Schwartzman katika dakika za mwisho na baadaye kumfunga Novak Djokovic katika nusu fainali. Amekuwa na wiki bora katika maisha yake kwa kushinda michezo 8 mpaka fainali. Mlinzi wa klabu bingwa barani Ulaya Bayern Munich David Alaba mwenye umri wa miaka 28 na timu yake hiyo hawana mpango wa kujadiliana kuhusu mkataba mpya, kwa mujibu wa rais wa klabu Herbert Hainer. Alaba anatarajia kuondoka kwa mabingwa hao wa Ulaya na inatarajia kwamba anaweza kwenda kwenye vilabu vya Real Madrid, Barcelona na Juventus, vikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia ya kumuhitaji. Hapo awali inaelezwa kuwa Alaba alipewa mkataba wa miaka 5 na Bayern wenye mshahara wa mwaka mzima wa paundi milioni 11 ambao ungemfanya awe na fedha zaidi paundi milioni 15. Rais wa Bayern Munich Hainer ameliambia shirika moja la habari za michezo kwamba walitoa mkataba huo ambao wao wanaona ni mnono kwenda kwa Alaba, lakini mshauri wake pamoja na yeye wameonyesha kusuasua na kutotoa jibu, na jibu ambalo wamelitoa mpaka hivi mwisho ni kwamba mkataba huo sio mzuri kwa mlinzi huyo. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.